Tumerejea tena, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Dullah, mtangazaji wa East Africa Radio. Tumemfahamu kidogo nyuma kutokana na historia yake kushiriki kama kijana mdogo mwenye ndoto na akachaguliwa na Salama Jabir. Makeji Salama ndo alikuwa jaji, mtu ambaye anamkabidhi, alijiamini, ilibidi ajihakikishe kwamba anapata mtu sahihi, na wewe ndo ukawa umeshinda.
Chief Judge. Sure.
Lakini pia kulikuwa kuna Alan Lucky. Alan alikuwa wa pili, eh? Alikuwa ngapi? Maki alibaki pia au alikuja baadaye?
Sina no, no, ile ilikuwa na mshindi mmoja tu.
Yeah.
Ubaya haikuwa na mshindi wa pili wala watatu.
Oh, wengine wote kwa heri.
Ehe, lakini kuna namna ambavyo East Africa TV walifanya walivyokuwa wanaendelea, kwa wakiwa wanahitaji mtangazaji wanarudi kwenye ile listi yao, wanachukua.
Kule kule. Yeah.
Kwa wale wote waliingia kwa style hiyo.
Yeah, na Alan akatokea kuwa mtangazaji bora kabisa pia kwa upande huo.
Yeah. Sure. Na Alan pia nilikuwa naye integrated.
Skonga. Oh, mlikuwa wote ndio miongoni mwa wale jamaa mliokuja wakambia twende.
Tulikuwa yes, yeah.
Kweli?
Alan nilikuwa naye pia.
As the Rocker yeye akashiriki pia, lakini alikuja kupata Kiss na sasa hivi tunajua ni moja kati ya watu wana majina yao kwenye radio.
Kweli. Sure.
Irene Paul, lakini yeye ameingia kwenye movie.
Irene Paul, yeah. Ameingia kwenye uigizaji.
Yeah, alafu kuna jamaa ambaye alikuwa Zanzibar.
Yeah. Hassan Jurej.
Yes, ambaye shafariki. Alikuwa na sauti moja nzito sana.
Yeah, rest in peace. Hatari sana, hatari. Alafu yule jamaa sasa alivyokuwa yule, kumbe bwana alikuwa mtangazaji, yaani anakuja kushiriki huku, anachangiwa hadi nauli nasikia Zanzibar.
Ah.
Ana kijiji Zanzibar, sio mchezo, yani kwamba kile oya,
Ana mashabiki yeye sana.
umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunashindana na mtu ambaye tayari alikuwa kwenye hiyo tasnia na alikuwa anaijua vizuri sana, na ni mtu ambaye alikuwa anachuana sana na alikuwa anaonekana either anaweza akawa mshindi.
Yeah.
Yaani mtu ambaye nilikuwa napambanishwa naye sana.
Oh. Yeah.
Mimi unajua upepo niliupata baada ya interview na Malo.
Okay.
Unajua kuna session moja ilifanywa ya kuwekwa box la majina ya wasanii. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaingiza kwenye ile top 10 ile, kila mtu alikuwa anaingiza na kuchukua jina la msanii ambaye ndio atakuja kumfanyia interview ya mwisho. Kwa hiyo bana, uzuri na bahati nilikuwa nayo, mimi nilitoka na jina la Malo.
Yeah.
Alafu Malo mtaani ninapokaa kuna jamaa amesoma na Malo Iringa. Umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo alinipa madini mengi sana kuhusu Malo. Madeni yanayodaiwa, si kwa nani kafanya nini akiwa shule, demu wake shuleni, yani mayote.
Ulikuwa na research ya kutosha.
Sasa hiyo ndio ilonipa ushindi mimi. Hiyo kwa sababu nilivyokaa hivi na Malo, ni kijana mdogo, napimwa, sipo kwenye huu mchongo wa utangazaji, alafu Malo akakutana na kibano heavy.
Oh yeah.
Kwanza mwenyewe, bana wewe.
Cha kutoa jasho.
Hiyo ilinipa max nyingi sana.
I see.
Yeah.
Na Salama ana impact gani wewe kwenye safari yako? Salama Jabir.
Of course, kwa sababu ni mtu ambaye alipisha kiti ambacho nimekaa mimi, hiyo inatosha kabisa. Kwa sababu kama Salama asingekuwa anang'atuka pale, sijui Dullah angepita njia gani ama ningekuwa nafanya nini kitu kingine. Lakini heshima kubwa sana kwa Salama J. Ni dada ambaye amepambana sana na Bongo Flava yetu. Sisi tumepokea tu, unajua sisi tumepokea tu, lakini yeye amepambana. Utakumbuka wakati ule anawanyoosha vijana wakae kwenye video kali. Ilikuwa ni segment ambayo haijazoeleka. Hatukuwahi kuzoea kusikia mtangazaji akisema maneno makali. Siku hizi imekuwa vitu vya kawaida, hadi mitandaoni watu tunasemana.
Yeah. Mtu anakuchana tu.
Kuna hadi wasemaji wa Insta, sijui mtu anakuwa msemaji wa Insta.
Anakuchana mwanzo mwisho.
Lakini kwa wakati ule ilikuwa ngumu sana kumsikia mtangazaji anaongea kitu ambacho moyo unakucheza kidogo, na iliwafanya watu wakaze kweli kweli.
Yeah. Kweli?
Kwa hiyo Salama bana, respect sana, ana alama kwenye ramani ya Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Well, kwenye muziki wa Bongo Flava kuna nini? Kuna siasa pia ambayo kwa mtu yoyote radio personality wa TV ama kokote hajawahi kumwacha Salama. Mimi mwenyewe kwenye kazi yangu hainiachi Salama kila siku, na hii inahusisha timu zilizopo sasa Diamond pamoja na Ali.
Sure. Sure.
Wewe hiyo kitu imewahi kukupiga kwa mfumo gani na namna gani una escape?
Hii kitu imenipiga sana, na ubaya ni kama ambavyo tunajua mashabiki wamekuwa ndo mahakimu Wanahukumu kwa mihemko.
Yeah.
Yeah, wanakuwa na mihemko, hawataki yani hawachukui maelezo.
Yeah.
Yani yani anapima, hujaposti kitu, mfanyaje kitu, umeelewa?
Alichoamua ndio hicho.
Kwa hiyo mimi imenitafuna sana, lakini kwa sababu niko yani niko huku nyuma kwenye dashboard huku naona, yani kwa hiyo hainisumbui.
Yeah. Yeah.
Najua vitu jinsi ambavyo vinaenda, lakini ni changamoto ambazo pia nimepishana nazo, na hii inatokana na eneo la kazi ambalo mimi nafanya kazi.
Mm. Mm.
Unajua kampuni inapotoa direction ndio ambayo inafuatwa.
Mm. Yeah.
Sasa ukianza kupita njia nyingine tofauti, hamwezi kuwa mnaongea lugha moja. Ni biashara hizi, watu wameweka pesa pale, watu wameweka muda, wamewekeza muda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvifate kama ambavyo kampuni inataka.
Mm.
Na wanasema mara nyingi wamekuwa wakiniona na Ali wakahisi kama namsupport sana Kiba.
Yes, yes, yes.
Yeah, lakini hii ni kutokana na ndo mtu ambaye anafanya kazi mara nyingi na ofisi yangu. Kwa hiyo sasa kama anafanya kazi na ofisi, maana yake obvious atakuwa anafanya kazi na Dullah pia, kwa sababu yeye anafanya Bongo Flava, mimi ni mtangazaji wa Bongo Flava.
Mm.
Maana yake ni kwamba wamesahau tu Diamond ametoka kwenye mikono hii, umeelewa?
Mm-hmm.
Kabla ya
Hebu wakumbushe.
watu ambao, kwa sababu kuna editor ambaye alikuwa anafanya kazi East Africa TV, ambaye yeye alikuwa anaishi mtaani kwa ambapo Diamond yupo.
Mm.
Kuna wakati alikuwa na birthday party, tulienda mtaani kwao, na Diamond aliniona, alinikimbilia, "Oi bro, bana mimi nafanya bana zile, unajua za muda mrefu sana."
Mm.
Na sikuwa namfahamu, lakini alikuwa ananijua kwa sababu nilikuwa ni mshindi katika shindano ambalo lilikuwa linafuatiliwa sana. Kwa hiyo kuanzia baba, mama, watoto, watu wote walikuwa wakinifahamu kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kifamilia, yani watu wanakaa nyumbani wanaangalia na wanapiga kura.
Mm.
Na kuanzia hapo tukafahamiana na Diamond, nafurahi kuona akifanya, alikuwa na spirit ya hatari. Yani unajua unakutana na mtu yani mzuka sio nchi, kila kitu perfect anataka kuhakikisha.
Mm. Mzuka sio wa nchi hii. Mm.
Yani ngoja kwanza blaza, vipi unaona raba yangu vipi? Safi kidogo au niongeze mafuta kidogo, unajua zile. Yani kuanzia hapo tukaanza kufahamiana. Nakumbuka nilikuwa na wakati ule tunafanya Planet Bongo Jumamosi redioni, na Mafuvu, DJ Mafuvu, tulikuwa tukisupport sana kazi za Diamond mpaka tukawa tunaitwa ma manager.
Mm.
Nyinyi manager, yule msanii wenu, nyinyi watu wamesahau hiyo. Hiyo hawezi tena, hiyo hawezi tena kumbuka.
Yeah, mashabiki wanasawa haraka sana. Hiyo naelewa.
Ilikuwa sisi tunapewa lawama ya kuwa manager wa yule msanii Diamond Platnumz.
Hey. Yeah, yeah.
Lakini sasa hivi tunapewa lawama ya kwamba nyinyi mieusha. Wanasahau kwamba hii yote kwa sababu ya sehemu ninayofanya kazi, mimi sifanyi maamuzi yangu binafsi.
Mm.
Wakati huo tulikuwa tukifanya naye kazi. Umeelewa? Kwa na mimi nipo pia humo ndani.
Yeah.
Kina Nasibu nipo. Yaani kinapikwa, kinaliwa, ngoma inatoka, wewe Dullah njoo tunaiangalia ngoma fresh fresh.
Oh.
Yeah, yani Nasibu mwanangu sana. Basi tu hizi team ndo zinatuvuruga. Kwa sababu unajua hata kama yeye mwenyewe labda hakuwa anawahi kufikiria kwamba Dullah labda hivi, lakini akiwa anasoma hata comments, akiona namna ambavyo watu wake wanazungumza, inaweza kawa kama inamuaminisha hivi.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sometimes unaweza kama unaamini hivi, lakini si kweli.
Yeah.
Si kweli.
Okay.
Tuko sawa, tuko sawa sana. Hata hivyo leo nimepata invitation ya kwenda kwenye show ya Zuchu.
Yeah.
Ni show ambayo ni show kali sana. Nimekuwa pale, nimeshiriki, nimeiona hii show na nilipata mwaliko wa kwao wenyewe.
Mm. Ah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utaona ni namna ambavyo nyuma ya pazia tuko vizuri, lakini mbele mashabiki kama wanataka kutupanikisha. Kwa hiyo ukiwa mwepesi ukipanic, umeenda na maji. Yeah, lakini tuko vizuri.
Tuko vizuri. Trust me, ina effect kubwa sana. Na ndio maana wakati mwingine mimi mtu ananishangaa kwa sababu mara chache sana kusikia ama kuona kwenye peji yangu binafsi nimeweka labda kitu cha Diamond kama Diamond ama Alikiba kama Alikiba, hao watu wawili, kwa sababu ukiweka cha Ali hawa wengine wanahisi uko upande huu, ukiweka cha Diamond hao wanahisi upande huu, lakini hawajui huko nyuma hao mameneja wao wenyewe ni watu tunaoheshimiana sana, unaona.
Wanahisi upande ya kweli. Nao pia hivi hivi. Sana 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 ya.
Kwa hiyo watu sisi kwenye position uliopo wewe niliopo mimi, kuepusha shari, unakuwa unaacha sana kuwaweka kwenye mambo yako binafsi, kwa sababu inakuwa mtu mwingine anaona tofauti.
Yani sana. Kuwaweka ya. Nami nafikiri ni njia ambayo nimeanza kuipita.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwenye mitandao yangu binafsi nakuwa sishiriki sana, Lakini tunachekiana tu WhatsApp na nini tunazungumza.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
I see. Na ongezeko la Konde vipi hapa katikati? Maana yeye pia kazalisha timu yake naye.
Kachechebua hatari sana Konde Boy. Konde Boy ana hasira bana.
Yeah.
Na unajua alikuwa na kwenye asilimia ndogo, yani alikuwa anacheza kwenye mstari wa kusifiwa au kuzodolewa.
Yes.
Kwa hiyo hapo alikuwa makini sana hapo. Na hiyo karata aliyoitupa pale ya Uno ilimpa nguvu sana.
Mm. Sana.
Kuna wakati nafikiria kama Uno ingekataa, yani ingekuwa yani kuna stress moja hivi ya hatari, yani ingempiga ambayo labda ingefanya ayumbe.
Ulikuwa na wasiwasi huo. Ingempiga Yashu.
Umeelewa? Kwa sababu watu wengi ambao kama tumetoka kuzungumza hizi team, kuna wale ambao wanatamani aone anafeli.
Yeah.
Umeelewa? Ili wamkanye, yani unaelewa?
Tulikuambia, tulijua.
Tulijua wewe suli nini, tuliona. Umeona sasa? Umeona. Kwa hiyo ile karata yake ya mwanzo ilikuwa karata nzuri na ilikuwa ni karata salama kwenye Bongo Flava yetu, kwa sababu tulikuwa tunahitaji pia kitu kama hiki ambacho kipo, kwa sababu ilikuwa inachosha timu mbili huko nasikia hivi nasikia huko.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani sasa wasanii wengine wapo, Aslay umempiga vita mtoto wa watu mpaka watu wameamini.
Kama wasanii wengine hawapo. Yeah, kweli.
Unajua mtu unaposemwa sana, wanasema Waswahili ukisemwa sana watu 14 sio 60 na ngapi ndio inakuwa kweli. Yaani watu wanaamini. Unaelewa? Kwa hiyo wamemsema sema tayari chali.
Hey. Yeah.
Ile nguvu imepungua.
Mm.
Unaona sasa wanaanza tena kumsema sema Mario. Aba tumechoka bana, unalia sana bana. Umemsema wewe. Watu wanaenda wanaamini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia inatuumiza wakati fulani. Nataka kuona watu 6 7 wako top.
Yes.
Yaani unakuwa yani unapagawa, yani hujui unakamata wapi. Kwa hiyo Konde Boy hapa amekuja amechechebua, yani perfect, sahihi, safi sana.
Watu walihisi kilichomtokea Rich Mavoko ndicho ambacho kilimtokea, kwa sababu unaona kwamba baada ya Rich alitikisa kidogo, alafu unaona kuna alishuka chini, sasa hivi hasikiki kabisa.
Vitu vimeenda chini yao.
Unakuwa unajisikiaje kuona watu wanamuombea mabaya msanii?
Si kitu kizuri, si kitu kizuri kwa sababu tunasahau tu na Mungu alivyokuwa mkali, unaweza kuta mtu anayekuzodoa mtandaoni ukapata bahati ya kumtembelea, unaweza ukacheka mpaka ukasema yani kumbe ni wewe rafiki yangu ulikuwa unanipasua kichwa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mbaya zaidi mitandao ama utandawazi umefanya tunakutana na watu ambao miaka ya nyuma ilikuwa mpaka akuone akupe lake la moyoni ama aipate namba yako ya simu, ataitoa wapi?
Mm. Yeah.
Siku hizi mtu anaweza taka yuko toilet anafanya vitu vyake huko anakutusi.
Yeah.
Yani easy, yani tu chu chu chu, tayari.
Bwege wewe.
We bwege tayari, yani unajua yani imekuwa mieusho.
Eh.
Alafu sasa nature ya mwanadamu, hivi vitu hasi tunakuwa tunavipokea haraka sana.
Mm. Mm.
Sijui kwa nini yani. Yani ukiviona tu hapo hapo na react.
Yeah.
Ni wachache sana ambao wanaweza kuona vitu vya kuwavunja moyo na wakacheka. Bwana mieusho bwana, afa akaendelea na mambo yake.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo wamekuwa na mashabiki wamekuwa na njia nyepesi ya kutufikia, na wakitufikia pia wanatubebesha mizigo yao mtaani, stress mtaani, anakubebesha na wewe inakuwa tough run.
Mm.
Kama huyu Mavoko yani kamalizwa, yani amesemwa sana.
Mm. Sana sana.
Amesemwa kiasi kwamba nadhani hata yeye mwenyewe akawa hajiamini tena, akafika level ya kutokujiamini. Au kweli unajua unasemwa mpaka unajua inawezekana kweli, lakini Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri.
Mm.
Mimi nikiona hiyo huwa inanisumbua.
Yeah.
Alafu huna uko peke yako. Yaani hata ukisifia ndo unaanza kuonekana na watu wote ndio ile Waswahili wanasema watu 60 wote wamekataa.
Wewe unasema tofauti.
Wewe tu, wewe bwana wewe timu fulani, inakuwa tatizo.
Yeah. Mm. Okay.
Sure.
Na tukio kubwa lililotokea mwaka huu pia ambao liliwa disappoint watu wengi sana ni Vanessa Mdee. Najua umemshuhudia kuanzia anakuwa anatoka mpaka amefika hapo, na yeye kusema kwamba ameachana na music industry na stress aliyokuwa anapitia, wewe ulichukuliaje hiyo?
Na Vanessa nimemuona. Kwanza nikisikia msanii ama mwanamuziki anatangaza kuacha muziki, mi hapo hapo na kwa hiyo kauli naichukulia kama story tu, kwa sababu naamini muziki si kitu cha kuacha, kwa sababu mtu ambaye haimbi tu kuacha muziki kazi.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani leo useme mimi bana muziki bana, mimi nitakuwa nafuatilia tu mfano labda habari tu, nitakuwa nasikiza, mimi nitasoma magazeti we na unfollow page zote za muziki na ni kitu kigumu sana. Asilimia kubwa ya maisha yetu imetawaliwa na muziki.
Sure.
Tunafanya kazi ngumu, tunahitaji mapumziko, tuna relax na muziki. Weekend tunakutana, tunafurahi na muziki. Kwa hiyo hata Vanessa nilivyosikia kauli ya yeye kuacha muziki, haraka tu nikasema hii haiwezekani. Nikawa nahisi labda kuna kitu kinafuata, ingawa ni sikuwa namuona kwenye njia hiyo Vanessa. Kwa hiyo nikawa najiuliza ni nini, ama ameweka hela nyingi ambayo haioni ikirudi, kwa sababu ameinspire watoto wa kike kufanya muziki. Vanessa wamemuona anaenda fanya matua, anafanya makolabo na watu wakubwa, endorsement hatari.
Wengi sana. Endorsements.
Sasa najiuliza yani sasa nini tatizo? Yani sielewi ni nini kimetokea, lakini inawezekana labda maisha binafsi amehusisha kwenye muziki, ameamua kidogo atulie.
Yeah.
Kuna story moja nilisikia nikacheka sana wakati anapigana chini na mtoto Juma.
Yeah.
Nasikia alidondoka bana, location alikuwa anashoot sijui video gani, pressure juu juu.
Kweli?
Yeah. Nipenyezewa hiyo na director ile video nimemsahau tu, alikuwa ni Ruka sijui nani.
I see.
Yani unajua anaonekana ni dada ambaye kama nilivyosema nature ya mwanadamu mabaya tunayapokea kwa haraka sana, yani tunashindwa kuyahimili, na ukiona mtoto wa kike wengi ndio wanakuwa wadhaifu kwenye upande huo. Kunaweza kuta yamemkuta tu ya kawaida tu ya kibinadamu, inawezekana hata mahusiano pia, umeelewa?
Yeah, yeah. Yeah.
Lakini siri anayo. Mimi nitatoka tu nje nitasema bana muziki unilipi, naamua kuacha muziki, lakini kuna siri ambayo iko nyuma.
Okay.
Ila naamini Vanessa bado anaudai huu muziki bado, yani muda anao, nguvu anayo, nafasi iko nayo, ametuachia mimi Maz Fresh, lakini bado tunamhitaji.
Atarudi tu. Sana, sana, sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama rais wa Bongo Flava bana, hii salamu naituma kwa Vanessa. Vanessa bado tunakuhitaji, yani ni mapema mno.
Unajua sasa hivi una cheo kikubwa sana wewe, kiasi ambacho kesi zote za Bongo Flava hizi zinazoendelea hapa nataka nikurushie wewe.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Amini.
Wewe kama rais useme.
Amini.
Kuna vita inaendelea sasa hivi kati ya Gigy Money na Nandy, tupiana matusi sana. Na Gigi ndo ambaye anaonekana anamshambulia kweli Nandy kwamba amemchukulia mchongo wake, kwa kuna dili la ubalozi ambalo alikuwa apate yeye, lakini Nandy kampindua. Anasema na roho mbaya na vitu kama hivyo. Nimeona mashabiki wengi wameenda kwenye ile page ya brand ambayo anaitangaza Gigi, wanaiambia kwamba mnakuaje na balozi kama huyu, anatukana tukana watu, anaongea hovyo. Naona kabisa kuna effect itatokea pale kwenye ule uhusiano. Wewe unapoona kina dada kama hawa ambao unaona ni majina makubwa na industry yenyewe na kina dada wachache, Vanessa kaondoka, wanaingia kwenye vita kama hivi, wewe kama rais unaionaje?
Mimi ingekuwa kwenye chanzo labda ni idea yangu, amechukua idea yangu ama kitu kama hicho, kidogo ningekuwa na nafasi kubwa ya kuizungumza, lakini ikienda kwenye mambo ya biashara, nahisi kuna wakati kama watu wapo kwenye biashara zao, umeelewa eh?
Yeah. Okay. Okay.
Kwa sababu haiwezekani na haingii akilini dili ambayo ulikuwa nayo wewe Nandy aiibe anyhow, wakati kuna watu wanafanya maamuzi na wanapiga mihuri ndani ya ofisi zao fulani, tunafanya naye kazi, na wao pia wakitaka kufanya kazi na mtu wanaangalia wanapata nini kwa huyo mtu. Kwa hiyo ni maamuzi fulani ambayo hayana ushawishi wa nje kwa asilimia kubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo naona ni issue tu ya kibiashara. Ingekuwa imekaa kimziki mziki hivi, labda ningekuwa na la kusema sana, ila naiona ipo kama kwenye biashara, watu wanafanya biashara zao.
Okay.
Maana sasa unaweza kuta sasa story tunahamia, kwani dili gani wanagombania?
Eh.
Ukishaanza kuuliza dili gani wanagombania, ndio watu wanapopenyeza ajenda zao.
Eh.
Bana, tuna hii hapa tunauza, hii bana ni bidhaa fulani nzuri sana na nini, maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hilo sitokuwa na la kulisemea sana.
Okay, okay.
Yeah, sure.
Kingine bila shaka utakuwa unakiona pia, wasanii wa Kongo wana struggle sana Kuja ku maintain na kasi ya vijana. Angalia kina Qchila wanavyo struggle. Leo anasema hiki, huyu anataka kumsaidia, ametaka kusaidiwa na Harmonize. Video kama 4 zilitoka, lakini bado amegonga mwamba. Nyuma pale alikuwa na management kubwa sana ambayo alikuwa pamoja na MB Dogg, yule nani?
Sana. QSJ Mhonda.
Yeah, QSJ Honda aliweka pesa nyingi sana.
Sana.
Na video kubwa sana walienda kufanya South Africa, alifanya collab na Pato Ranking.
That ranking.
Lakini kaka yetu bado mambo magumu. Lakini ni mfano mmoja tu wa wasanii wakongwe wanavyo struggle.
Kweli. Kweli.
Unadhani tatizo ni nini?
Wanatakiwa kutafuta nafasi, njia nzuri ya kudeliver kazi zao kwa wateja wapya. Bongo Flava na wateja wapya kabisa.
Okay.
Wateja ambao sasa hivi wanashikishwa vileso, kileso zungusha kileso. Unajua kuna wateja ambao yani wao washaamini huu ndio upande ambao tunatakiwa kuwepo. Kwa hiyo ni namna ya kuangalia wanadili nao vipi hao watu. Zamani watu yani tulikuwa tuna muda wa kuanza kukusikiliza unaimba nini, yani tunakufuatilia neno baada ya neno, na walipita sana wakina watu kama kina Chila. Kwa watu hao wateja wa namna hiyo sasa hivi hawapo. Vijana hawana muda huo sasa hivi wa kupoteza. Nianze kufikiria umeimba nini? Alafu kweli unajua kuja watu wanataka kuruka tu. Na si aishii hapo kwenye kuruka, inaenda paka kwenye lifestyle. Kwa sababu huwezi kunipa ngoma ya kuruka alafu nikukutana na wewe huko mabatani kwenye hata sikuoni kama unafanania na kuruka ruka yani. Naona kabisa ulikuwa unanidanganya. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanya, wakubali wakatae. Lazima wauvae usasa. Kuuvaa usasa sio mziki tu, mpaka lifestyle.
Yeah.
Sababu watu mnakutana nao wanawaona. Hauwezi kuhandle Instagram account yako, tafuta mtu aiendeshe. Piga picha, weka picha, yani weka picha za kuelewa. Yani lazima uishi maisha yao. Kwa sababu si unataka hela yao, unataka ushawishi wao. Kuwa nao yani lazima ufanane nao. Mkipishana hata sehemu ndogo inarudi kauli ya ukongwe. Au si mkongwe? Kwa sababu mkongwe.
Kauli ambayo hawaipendi hawa jamaa, sababu haileti hela.
Hawaipendi, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ili uifute hiyo lazima uwe nao sawa, yani hapa kaa nao. Wewe si mfano mzuri si JMO bwana. JMO sikakataa mwenyewe tu.
Mwenyewe tu.
Lakini JMO kachechebua kweli kweli.
Trap nini anaenda nao fresh.
Hatari. Yaani kibabu cha trap kilikuwa kinaitwa. Ukisikia kibabu cha trap ndo kile.
Na yuko vizuri.
Hatari.
Yeah.
Pesa madafu, nisaidie kushare.
Yes man.
Yaani mwenyewe hata kama yeye yani wewe yaani ile nyokama wenyewe anasema ndo mimi leo ndo naanza kuishabikia Bongo Flava.
Hatari sana. Inabidi ujifunzie pale.
Unaanza pale. Umeelewa? Huwezi kuweka jina la mkongwe pale.
Kweli kabisa.
Kianzia hiyo trap music, aina jinsi ambavyo anapita, anavyovaa kwenye video zake, unaona kabisa yes, hii ndio inafaa kuwa. Kwa hapo bana ni sehemu ndogo tu, wakubali kuyavaa maisha ya kisasa.
Yeah.
Wauache kabisa wewe bana, mimi legend bana, mimi nitafanya hivi, nitavaa hivi. Mimi kuna baadhi ya picha napiga sistaki, lakini natakiwa nifanye hivyo. Kuna hata style fulani, kuna vitu unavishwa hivi, naambia jamani huyu sio mimi. Naambia tunajua brother. Kwa sababu ya namna ambavyo tulipo sasa hivi wateja inabidi tuende hivi.
Wateja wako ndo wanataka hivi.
Umeelewa? Kwa hiyo wavae tu haya. Kama wanaitaka hii biashara, hamna namna. Nishakwambia haya ni mashindano, ni sawa sana mashindano ya kula nguruwe. Kwa hiyo kama mnamwakilishi shehe, hamwezi kushinda. Hii game hamuiwezi.
Hamwezi shinda. Yeah.
Kwa hiyo lazima uile ndo ubaki kwenye mchezo. Yeah.
Okay. Well, sasa siku nyingine tena kuongea mengi kama rais wa Bongo Flava.
Kwa karibu sana.
Turudi kwenye maisha mengine tena. Nimependa bana umeingia rasmi kwenye shughuli za UMC. Of course ndiko ulikoanzia kwenye kuzunguka PA zile mbaya sana kule.
Yeah. Yeah. Yeah, PA, yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi kuvaa suti yako, harusi, sherehe na nini, ilibidi upite kwa mbobezi kidogo kwa hizi shughuli, MC Garabi kakuelekeza, na nimeona umeshapiga gigi yako ya kwanza.
Gotta be, yes. Sure. Ya kwanza nishapiga, ya pili itafata Tanga, ya tatu itakuwa Dar es Salaam, ya nne nafikiri itakuwa Kigoma.
Oh. Tayari booked tayari kumbe. Uko fully booked mzee.
Bana, unajua watu wenyewe wana feel proud shughuli kuongozwa na rais wa Bongo Flava.
Yeah.
Sababu inakuwa ni issue ya kihistoria.
Kweli.
Kwa sababu mimi ndo hii sehemu ndo nimekuja kuigundua. MC unaimaliza ile siku pale, unachukua ile sehemu ya advance iliyobaki unarudi nyumbani. Lakini wale wanandoa ile siku inaendelea, haiishi pale, inaingia kwenye record zao.
Yeah.
Kwa hiyo ni siku muhimu sana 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 kufanyika vitu sahihi tu. Na ndio maana wakati nasema nataka kuingia upande huu, nilisema nitafute watu ambao wana uzoefu na hii kazi ili wanipe madini ya hii kitu.
Yeah.
Na mtu wa kwanza kumfikiria alikuwa MC Garabi. MC Garabi ni mtu ambaye nilifanya naye kazi wakati fulani, nilikuwa nafanya promotions za makampuni fulani wakati ule ambapo kuna michezo ile ya
Alishiriki naye kwenye ya Salama.
yeah, alikuwepo ile basi kipindi kile sikuwahi kumuona, lakini tulikutana miaka fulani hapa katikati, tulikuwa tunaendesha mashindano ya kampuni fulani hivi ya simu, mambo ya kukamata hela, kusanya hela, sio nini.
Aliniambia. Yeah.
Wao walikuwa wanaenda kufanya haya hizi mikoani, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kusafiri kwenda mikoani kutokana na kazi. Kwa kuanzia hapo ndo tukafahamiana, tukapotezana muda mrefu sana. Kwa hata nilipopata wazo la kufanya harusi, yeye alikuwa kwanza. Na nilimtafuta, alikuwa busy kidogo, nikakata tamaa. Yeye ndo akanirudisha tena. Bana vipi, mbona sasa mbona tutafutane? Nikamwambia ah bana, mimi naona kama miusho. Hamna, wewe njoo bana. Umeelewa? Kwa nilienda ofisini kwake, akanipa maelezo mazuri sana ya njia za kupita, na kama haitoshi akaniambia njoo pia kwenye harusi yoyote nitakayokuwa nafanya. Kupata time pita, angalia namna ambavyo tunafanya, utajifunza kitu.
Yeah.
Nilipata nafasi nikatembelea, nikaona anavyofanya. Ni kijana ambaye kiukweli amekamata hii tasnia ya UMC sasa hivi, sababu ana kazi nyingi sana, anapendwa na watu wengi sana, na nafikiri ana la kujivunia kwa kweli. Na nilimwambia kuna siku utajivunia hata mimi, kwa sababu mimi naingia huku, wewe ndo njia yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa licha ya kuwa unafanya hii kazi kwa miaka mingi, lakini kuna siku pia utabidi ujivunie kwamba mmemuona huyu mimi.
Yeah.
Yeah, na hiyo nilimwekea kabisa ahadi kwamba ipo siku uta feel proud kutokana na kazi ambayo nitaifanya, na ndo safari inaelekea huko.
Kuna vitu viwili navipenda kwenye hii issue yote. Kwanza ni namna ambavyo MC Garabi haoni kama wewe utakuja kuwa threat baadaye, kwa sababu wewe ni mtu una jina lako, una sauti nzuri, Mungu amekujalia, unaweza kuongea vizuri.
True.
Hajaona kama kuna shida kwa sababu yeye tayari nafasi yake anaijua, ni mkongwe kwa kipindi fulani kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo haoni kama ni shida kuweza kuzalisha zao jingine.
Kweli.
Lakini kwako wewe vile vile haujawa na ego kwamba mimi si mtangazaji wa East Africa Radio bana, mimi ni rais wa Bongo Flava, naingia hivi hivi kibishi, naweza nikafanya.
Kweli, kweli. Mimi naingia.
Lakini ume respect kwa sababu huyu yeye ndo anafanya kila siku, ndo kazi yake. Ni kitu tofauti. Na mimi kila siku huwa nawaambia watu kwamba katika kazi ambayo naiona ni ngumu kwangu ni kuwa MC hasa wa harusi, kwa sababu naelewa kwamba sio tu kuongea kama anavyotangaza hapa, na wewe ukagundua hilo hilo pia kwamba ni lazima nielekezwe njia na hawa jamaa.
Harusi. Kuna vitu fulani nipate. Na hiyo nzuri sana, na kama hiyo tukiwa nayo vijana wengi tutaongeza pato la nchi, kwa sababu tutapata mianya mingi ya ukusanyaji kodi, kwa sababu utakuwa umefungua mimi kufanikiwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ndo tunavyotengeneza matajiri wengi zaidi. Mtu kama MC Garabi umemzungumza vizuri, na ndo yuko hivyo, yuko real sana. Na kuna mtu mwingine pia anaitwa Eric Mchome.
Oh yeah.
Eric Mchome pia ni MC mkubwa sana. Hao ni vijana kabisa ambao nimekutana nao na wamefungua, yani unaona kabisa mtu yani kwamba anafungua. Na huwezi amini, kuna kazi MC Garabi amenisukumia, akaniambia bana, kuna hii harusi, angalia namna bwana ufanye. Na nishaanza, yani sio kama harusi ya kwanza, nishapiga harusi ya kwanza.
Ambayo kupa yeye.
No, harusi ya kwanza hii nimeipata tu mimi mwenyewe.
Okay.
Na akaniambia kesho ndio unaenda kufanya kazi, hakikisha unafanya kitu ambacho nitakuwa proud nacho. Baada ya kazi asubuhi akaniuliza, kazi iliendaje jana? Nikamwambia kazi ilikuwa poa sana. Tarehe fulani una nafasi? Nikamwambia ndio. Aya, nafanya michakato tupige hiyo. Nikamwambia fresh brother. Kwa unaona yani fresh sana, yeah, sure.
I say, safi sana. Safi sana. Ni kitu kizuri kwa sababu inakuongezea stream, mrija mwingine wa fedha, sababu una familia na ambako ndo tunaenda.
Yeah. Yeah.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Sasa hivi na watoto watatu na mapacha wawili.
Watoto watatu. Wakoje? Oh.
Mapacha wana miaka 3 sasa, dada yao na miaka anaelekea 7.
Wenyewe ni wa kiume?
Wa kike wote.
Okay. Uko kama mimi, nimejaza wanawake tu ndani.
Yani wanasema mtoto ni mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo Tunategemea mazuri kutoka kwao baadaye, wasituangushe. Tunapambana kwa ajili yao sasa hivi. Yeah, sure.
Okay.
Yeah.
Familia unahisi imekusaidia kwa kiasi gani kuwa Dullah mwema?
Ah, yeah, noma sana. Yaani katika vitu ambavyo nilishinda, yani ushindi sana.
Unampenda mkeo sana mzee. Shout out kwako.
Yeah, kwa sababu huo ndo ulikuwa ushindi wa kipindi cha kwanza. Yaani kipindi cha kwanza tushapiga mtu 5. Yaani huo ndo ulikuwa ushindi wangu. Mimi nimeoa mwaka 2011 mwezi wa 6.
Okay.
Nimeingia Planet Bongo, East Africa Radio na TV 2008. Kwa hiyo 2008, 2009, 2010. Miaka miwili ilinitosha kwa bachelor nikiwa hot.
Yeah.
Yaani baada tu ya kutangaza ushindi. Yaani pale ilikuwa noma sana. Yaani ilikuwa yani ish. Simu zinaita, yani ilikuwa hatari. Kwa ile miaka miwili nilivyoishi ile nikasema hii tunapoenda si sehemu nzuri. Alafu mimi sikuwahi kukaa ghetto. Mimi ni mtu ambaye nilitoka nyumbani nikaoa, nikaanza maisha.
Oh. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sikuwahi kuwa na maisha ya ghetto, yani ugeto ugeto ule mimi sina.
Eh.
Kwa hiyo pia nimekuwa muoga muoga, sio mtundu, yani sina ujanja ujanja mwingi. Na ndio maana hata mke wangu akinitazama ndio unaniongopea. Hiyo uongo, kwa sababu anajua kabisa wewe huna mambo hayo. Kwa hiyo unaoleta ni ujanja ujanja. Kwa hiyo tangu 2011 nikiingia kwenye himaya sasa, kwenye nikatengeneza fence kwenye maisha yangu. Kwa anaingia itabidi agonge afunguliwe. Kama ni wa kuingia aingie, kama ni wa kubaki nje abaki nje. Hiyo imenisaidia, nimebaki salama mpaka leo. Na ndio maana pia hata nimekuwa na akili imechemka sana.
Yeah.
Nimekuwa makini, nimekuwa na utulivu wa kufanya maamuzi. Nimekuwa mtu fulani hivi ambaye unajua mtu akiwa bachelor bana, yaani mtu fulani hivi naonaga kama oya oya yani. Yaani oya fresh tu, kwani vipi kinaitika twenzetu.
Eh. Eh.
Lakini mtu kishakuwa na ndoa na familia una subiri kidogo nitakujibu.
Yeah, kweli.
Umeelewa, ili uweke mambo sawa ya
Unakuwa makini zaidi katika maamuzi na vitu vingi.
makini sana. Yeah, sure, sure.
Yeah. I see Dullah nafurahi bwana kuweza kuchill na wewe leo hii. Au sio?
Shukran sana, mimi pia nimefurahi sana isa.
Haikuwa rahisi kukupata by the way.
Kweli kweli.
Kwa hiyo nimesema this time huyu jamaa aje hapa.
Yes, na nimekwambia bwana time hii ndio tutakuwa tuna mengi mazuri ya kuzungumza.
Maana sasa una majukumu mengi mzee, uko busy.
Yeah, of course, yeah, busy, yeah.
Kwa hiyo it was a pleasure kuwa na wewe hapa.
Mimi pia nashukuru sana.
Au sio?
Pia pongezi nyingi mzee, unafanya kazi nzuri.
Thanks na yeah, kabisa kabisa.
Nimekuwa nikikwambia hivyo mara kwa mara. Ni vijana ambao kwa kweli mnapambana. Mnapambana na hii ndio tunaotakiwa kuiona kama vijana ili kuweza kuwafanya wengine ambao wanafanya vitu kama tunavyovifanya kuendelea kuwa na motisha na kuamini wanaweza kufika mbali siku moja.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana, lakini nisiwanyime shavu watu wengine kwa sababu mimi umenipongeza hapa. Ni swali ambalo lilikuwa la muhimu limalizie. Watangazaji wako watatu bora ni kina nani?
Mtangazaji wangu wa tatu bora. Hili swali gumu kidogo ambalo linahitaji utulivu.
Usije uka nilimsahau jamaa mmoja hivi.
Nilimsahau jamaa fulani kidogo, inaweza inaleta inachechebua. Kwanza kwa vijana, napenda kazi ya King Smash.
Yeah.
King Smash ni kijana ambaye yuko East Africa Radio anafanya The Cruise.
Yeah.
Huyu ni kutoka huyu Tabora, nafikiri Tabora alipita pia.
Mlimng'oa Dodoma huyu. Dodoma. Okay.
Nafikiri kama na Dodoma alifanya, yeah.
Yeah.
Ukimsikiliza na sound yani unaona yes, yani show iko hewani sana.
Yuko vizuri sana. Yeah.
Kwa vijana yuko poa. Lakini kuna chuma bwana kinaitwa Captain G Habash.
Oh yeah.
Yani brother ana matamshi mazuri, ana Kiswahili, nadhani utanga utanga ule umemsaidia. Yani ni mtu ambaye nikimsikiliza nasikia furaha sana. Ameniambia nitaje watatu, lakini nitaomba nitaje wanne hata watano.
Karibu hata watano ukiweza. Yeah.
Alafu kuna dada anaitwa Zuhura Yunus.
Hatari sana.
Hatari sana BBC, ananyoosha Kiswahili.
BBC huko.
Napenda nikisikia mtu anazungumza Kiswahili kizuri, yani nasikia raha sana.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaitwa George Njogopa. Huyu brother yuko Deutsche Welle huyu.
Deutsche Welle huyo.
Huyu ananyoosha sana. Yaani ukimsikiliza anakupa taarifa, unaisikia, unatulia, unaona leo kuna mtu ananiambia jambo.
Kwenye uchambuzi hatari sana.
Kwenye uchambuzi hatari sana, yuko vizuri mno mno mno. Lakini pia kuna Salim Kikeke, BBC, naye pia anafanya kazi nzuri, brother tumemuona anatuvutia, tunatamani.
Yeah.
Lakini vile vile kuna Raia wa Kenya ambaye anafanya kazi Tanzania pale East Africa TV kupitia Drive Show, anaitwa Ian Diallo. Jamaa fulani hivi ana sound moja hivi ukimsikia, yani vocal ya hatari, yani Buda, wenyewe wanamuita Buda, yani anakamata umiliki wa redio yote ukimsikiliza, yuko sawa.
Ian mbaya sana. Vocals nzito. Okay.
Ya mwisho iende kwa Millard Ayo.
Okay.
Anafanya kazi nzuri sana na ni kijana ambaye tumeona mimi Millard alikuwa ananishangaa mpaka raba ninazovaa. Ah, ni East Africa bwana, nyonya mwezi sana. Wakati yuko ITV, yuko humble sana ya sana.
Yuko humble hivyo yani. Yeah.
Yani brother, hiyo raba yako hiyo. Unajua kule ITV ni watu wa protocol, unajua. Yani ukitaka kuvaa vitu vyenu labda Ijumaa hivi, yeah, ile Jumatatu, Jumanne.
Ah, afu nyewe mmeachiwa kidogo.
Alafu sisi tuko huko, alafu jengo moja, alafu sisi tuko huko, sisi tunaishi tunavyoishi, unajua maisha yetu. Jumatatu mtu umeingia pale, huyu kaeka rangi, huyu nywele upande mmoja, huyu kafanya nini. Kwa hiyo ile ilikuwa inamvutia sana kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo mdogo, anaona namna ambavyo tunaishi. Kwa hiyo alikuwa akituona, yani anafurahi, anasikia raha. Lakini ndio ni vile ambavyo anatakiwa ikifika saa 2 avae shati lake na tai, atupe habari basi tumtazame jiji yetu.
Jiji letu.
Shughuli imeisha, lakini naye anafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah, sure.
Hongera sana na wengine pia ambao mnafanya vizuri.
No, yeah.
Ningemwambia 20, kipindi kizima ingekuwa ni kutaja.
Wako wengi sana. Wako wengi sana, yeah, wako wengi.
Kwa hiyo ana appreciate wote.
Yeah.
Na asante sana kwa kuwa nami, na furahi kuwa pia bila shaka umefurahi pia kile ambacho ameshare nasi hapa Dullah leo hii. Frederick Bundala Skywalker ni jina langu. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.
Bye bye.